Huu mchezo umuhusu yule. Huu mchezo unakuhusu wewe.
Tajiri, tajiri, tajiri. Unasema mbwa koko? Labda nikwambie kitu kimoja. Hata mbwa koko awe vipi, ila usithubutu kumshika mkia. Sasa naomba utulie na usikilize kile tutakachokuambia sisi. Luka.
Ni kwa nini umeamua kuingia kwenye anga zangu? Hivi ulishindwa kutuliza mdomo wako?
Nawezaje kunyamaza hali ya kuwa nyinyi ni watu wabaya sana?
Nisikilize, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, naweza nikakufanya kitu chochote kwenye ardhi hii.
Huna uwezo wa kunifanya chochote kile. Naomba mkae mbali na Karama. Sitoacha hata siku moja endapo mtakuwa mnamfuatilia Karama.
Sitoweza kufanya kitu chochote, si ndio?
Mimi sidhani kama tuna muda wa kupoteza hapa. Tunachotakiwa kufanya tufanye ili tukachukue mzigo wetu kwa bosi.
Lakini naingiwa na imani. Huyu ni bosi wetu, lakini mjue.
Bushiri, sisi hakuna bosi mbele ya pesa. Sisi mwenye pesa kwetu ndio yule bosi wetu. Kwa hiyo yote ambaye sasa tuzidi pesa, basi huyo ndio bosi wetu sisi. Si umeelewa Bushiri? Tufanye kazi tukachukue pesa kwa bosi.
Ni kweli. Lakini haipasi kumuua kwa mikono yetu. Maana katufundisha vitu vingi sana ujue.
Hicho nimeokolewa. Na ndio maana nikaja na Tony. Hii kazi ataifanya Tony ili ajue pesa ni namna gani inavyotafutwa.
Unamaanisha nini kusema natakiwa kujua pesa zinavyotafutwa?
Kijana, tunataka kujua uzoefu wa shabaha yako. Huyu unayemwona mbele yako ni bosi wetu. Lakini kwa sababu ya pesa hana budi yeye kufa. Na kazi yetu si ya mchezo kabisa. Hatutaki masiala katika kazi hii. Unatakiwa kumaliza kile kitu ambacho tunatakiwa kufanya mahali hapa.
Na sidhani kama tuna muda wa kuzungumza hapa. Shika. Shika.
Fanya kazi hii. Tunatoka hapa tukirudi tukute ushamaliza kazi yako. Hatutaki mchezo katika kazi hii. Kazi hii ni ya kuuza roho. Ukifanya mzaa utatupoteza na wewe utapotea. Kwa hatutaki mzaa.
Nisamehe sana kwa sababu hujastahili kupata adhabu hii kutoka kwangu, ila kwa sababu unahitaji kuishi kwenye mafanikio, basi huna budi kufa.
Kijana, umefanya kazi nzuri sana na una shabaha nzuri sana. Kuanzia sasa wewe ni mwanafamilia yetu, maana hujacheza, umefanya nilichokuagiza.
Na hichi kilichotokea hapa, hakikisha hajui mtu yoyote. Umeelewa Tony?
Shemeji, hebu basi shemeji, hebu amka basi shemeji, tuondoke nyumbani. Nitaenda kumwambia nini dada shemeji? Na dada akijua kwamba mimi ndo nimefanya ili itakuwaje? Shemeji, niangalie basi mara moja. Japo mara moja tu shemeji yako nikwambie kwamba mimi sijadhamiria, mimi nimeshawishiwa na ndio maana nimefanya hili. Ni kwa ajili ya pesa tu. Tafadhali shemeji, amka basi. Amka basi, amka, amka basi. Amka. Niangalie japo mara moja shemeji. Bushiri. Bushiri. Bushiri, Kamongo. Kamongo.
Nilikuamini sana mpaka nikaweza kupatia kazi yangu, lakini kumbe uwezo wako ni mdogo sana. Sio kwamba nimeshindwa kuifanya kazi yako, bali kazi yako imekuwa na changamoto kubwa. Oh, imekuwa na changamoto. Kazi yangu sio ngumu, ila uwezo wako ni mdogo, na ndio maana ulishindwa kabisa kuifanya ile kazi. Hapana, nilitega kila aina ya mitego, lakini alitokea mwanamke aliharibu mitego yote ambayo mimi nilikuwa nimeitega. Sidhani kama kazi ilikuwa ni changamoto, ila kama nilivyokuambia, uwezo wako wewe, kwa sababu huyo mwanamke unayemzungumzia hana uwezo wowote. Kwa hiyo kutokana mlikutana na wewe huna uwezo, ndio maana ukashindwa kabisa kuifanya hiyo kazi. Nimeamua kuiacha hii kazi kwa sababu ina changamoto, kwa hiyo sitoweza kuifanya hiyo kazi. Na sikia nikwambie, hujaamua kuiacha, bali uwezo wako ni mdogo, ila nishajua cha kufanya. Unaweza ukaendelea tu na mambo yako, ndamaliza mimi zoezi.
Umepatwa na nini Mboni? Mbona huonekani? Kila ninapokutafuta sikuoni. Hii sio kawaida kabisa. Au kuna baya lililokukuta? Maana nashindwa kuelewa. Kila nira yangu inashindwa kugundua ni wapi uliko. Mboni. Ah.
Kijana, acha kuhangaika kumtafuta huyo unayemtafuta. Hutamuona kamwe kwenye ulimwengu huu, kwa maana umepewa kazi ukashindwa kuifanya. Walioweza kuifanya kazi wameifanya, wakafanikisha kumteketeza huyo mtu. Sasa basi, wewe imefika mwisho, inatakiwa urudi kwenye makazi yako ya milele.
Chama cha wafu, chama cha wafu. Oh, agizo linanikera, moyo unafura, nahisi nipo kifungoni mimi. Ay, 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 ay. Chama cha wafu.
Hivi nitamweleza nini dada yangu akija kugundua mimi ndo nimehusika katika kifo cha mume wake? Sawa, hata asipojua, lakini nitamtizamaje ile hali kilio chake? Najua sababu ni mimi.
Kwa bwana, subiri kidogo mwanangu, tuendelea na mchezo. Tony, wewe ni jasiri sana, ila nikuangalia kwenye moyo wako una hofu kubwa na wasiwasi. Shida nini? Maana sijazoea kuona hivyo kabisa.
Ndiyo, nina shida, tena shida kubwa sana.
Shida gani tena hiyo ndugu yangu?
Mtu niliyemuua ni ndugu yangu.
Unasema nini Tony? Mbona sio ulimwambia Kamongo una ndugu yoyote hapa mjini zaidi ya dada yako tu? Imekuwaje tena una ndugu mwingine?
Yule ndio shemeji yangu niliyokuwa nikimwelekeza Kamongo kila siku.
Pole sana Tony. Hata sisi ilituuma. Ila yule alikuwa mtoto wa karibu sana, na tulikuwa hatuna budi kufanya vile.
Sawa, lakini sihitaji tena kuendelea kuishi hapa mjini.
Hapana, usiseme hivyo Tony. Wewe cha kufanya sasa hivi inabidi uende kumwangalia dada, amalize kilio cha kumlilia huyu jamaa, na baada ya hapo urudi tuendelee na kazi. Na kwenye akaunti yako nitakuingizia milioni 20.
Milioni 20?
Yeah.
Njunju, nimekuita hapa ili kuja kukupa pongezi au hongera kwa kazi uliyoifanya.
Asante sana. Mimi na imani nilikwambia siku zote kwamba nitapambana usiku na mchana ili kufanikisha tu nimemteketeza Mboni, na kweli nimefanikiwa.
Sana tu.
Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ananiumiza kichwa sana, japo haikuwa rahisi, kwa sababu bila uwezo wako wewe na kuniamini mimi, basi nisingeweza.
Yaani nafurahi sana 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 kwa hilo.
Ilikuwa sio rahisi kwa sababu kuna mtu alikuwa katikati yetu ambaye ni mfu, alikuwa anasababisha hili jambo lisiwe. Nadhani tungeshafanikiwa kwa muda mrefu sana, lakini yeye ndo alikuwa anasababisha ili jambo kulikwamisha, na si mwingine ni Karama.
Sawa sawa Njunju, hilo na mimi pia linaniumiza kichwa, lakini sasa wewe na mimi tuwe kitu hichi kimoja, ili tumrudishe Karama katika chama cha wafu.
Kimoja chao. Yani itakuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu tayari tutakuwa tumemtengenezea mazingira ya yeye Karama kuwepo katika chama. Kwa tuna uwezo wa kumnyang'anya nguvu na tuna uwezo wa kumteketeza asiwepo kabisa duniani na katika chama. Kwa hiyo mimi naliona hilo jambo lipo sahihi kabisa na hatuwezi tukashindwa kama tuko mimi na wewe.
Sawa sawa.
Ni jambo ambalo limeisha, ni jambo dogo sana.
Imeisha. Basi sawa.
Sasa mimi nachoona, kwa sababu tumetoka kwenye mapambano mazito sana, tupumzike.
Ndio.
Baada ya siku kadhaa tuanze pambano la Karama.
Basi haina shida.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Njunju, kwa nini umeamua kumteketeza Mboni?
Nilikwambia toka mwanzo kwamba maisha yako yapo mikononi mwangu, huwezi ukafanya chochote kama mimi sijaamua.
Na nimejitahidi kukutega kwenye mtego. Sasa umejaa.
Unamaanisha nini kuzungumza hivyo?
Kitu usichojua pekee kwamba nimemteketeza Mboni na sasa unayefuata ni wewe. Mtego wetu umekaa sawa.
Sijajua unamaanisha nini Njonjo. Na vipi ujua mkuu saa hizi?
Ah, mkuu. Mkuu, kabla hujanipongeza mimi, kwanza jipongeze wewe.
Sawa sawa.
Kwa sababu bila wewe nisingeweza kuifanya hii kazi.
Sawa kabisa.
Tumefanikiwa, tumemteketeza Mboni na leo tumefanikiwa, tumemteketeza Karama.
Sawa sawa.
Hii yote ni kuonesha ushirikiano mkubwa ulionipa.
Sawa kabisa. Sasa basi, Junju, kwa kazi nzuri uliyoifanya, kuanzia leo utaenda kuwa mkuu kwenye chama cha wafu.
Naam, naam. Ndio. Mkuu, asante sana.
Nahisi kama niko jela, napelekeshwa sina dila, najihisi nipo kifungoni. Oh, agizo linanikera, moyo unafura, nahisi nipo kifungoni mimi. Ay, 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 ay. Chama chafu, chama chafu, hiki chama chafu, chama chafu. कसम से मेरा इतबर कर लो, जितना प्यार जमा मेरा तेरा तेरा मेरा चमा